Safi, karibu tena mtazamaji, hapa ni Bonita Media na niite Boniface Owino. Na wacha nianze na kusema hivi mtazamaji, ya kwamba iwapo tunakutana kwa mara ya kwanza, unaweza ukachukua sekunde yako moja ama zako mbili, unaenda hapo chini kwenye sehemu ya maoni, uweze kuniambia maoni yako ni gani na unatazama video hizi ukiwa wapi, ikiwa uko Kenya, uko pande gani ya Kenya, uko Mombasa, uko Nairobi, pale popote pale ambapo ulipo unaweza ukaniambia. Na vile vile ukiwa sehemu za nje ya nchi pia unaweza ukaniwekea bendera ya nchi ambayo upo, ama unaweza ukaniambia tu uko wapi, uko Afghanistan, uko Tanzania, uko Uganda, uko Germany. Shukrani sana kwa wale watu ambao wako kule upande wa Dubai, watu kama kina Elme 254, watu kama kina Fox wakiwa Germany, asanteni sana na washukuru kwa kazi ambayo mnaifanya. Wale wenye wako kule Mlolongo, asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki. Na mtazamaji, usikose kubonyeza alama ya subscription ili wakati wote kuna ujumbe, mtazamaji unakuwa miongoni mwa wale watu ambao wanaopata kwa mara ya kwanza. Tumefikisha 10,000 na nawashukuru sana kwa hiyo kazi nzuri ambayo mnaifanya mtazamaji. Within a short period of time already we are at 10,000, which means that by July, June, July, tuseme tu July, tutakuwa probably tunaweza kuwa hata at 20,000. Na najua mtazamaji yote yanawezekana. It is possible. We can do this. Tunaweza tukafanya hii. Mtazamaji, nikiingia kwenye mjadala ningependa kuzungumza kuhusu hili swala la empowerment. Hili ndio jambo ambalo limekuwa kizaazaa. Watu wanalizungumzia, unaona, yani anything that any gathering yenye watu wako, they only talk about empowerment. Now, empowerment, kuna watu wawili ambao they're so much into this issue of empowerment. That is Kithure Kindiki and right now naona First Lady Rachel pia ameanza kuingia kwa hii mambo na empowerment. And I've been trying to look at the empowerment of Kithure Kindiki. If at all these people want to empower Kenyans, if at all somebody like Kithure Kindiki wants to empower Kenya, because according to him, anasema kwamba kuna an initiative that is supposed to be used to empower Kenyans. Kenyans. Nataka tuelewane. Kithure Kindiki is talking about empowering Kenyans. Rachel Ruto is talking about empowering Kenyans. But the main focus of Kithure Kindiki, mimi sijasikia Kithure Kindiki akitoka akisema kwamba wanaenda kuempower watu wa Mombasa. Sijasikia akizungumza kuhusu empowering watu wa Western. Sijasikia akizungumza kuhusu empowering watu wa Busia, sijasikia akizungumza kuhusu empowering watu wa Nyanza. Sijasikia. Kithure Kindiki is only empowering the people of Central Province. So this empowerment, is it only meant for people of Central? Is it na huyu ni mtu ambaye anajifanya kwamba anataka kuwa ni naibu rais, anataka kuwa rais pengine miaka zijazo. How can you talk about empowering Kenyans yet you're only focusing in one area? As if those are the only people that maybe you are supposed to serve. Wakati ambapo Rigathi Gachagua alikuwa anazungumza kuhusu watu wa Mlima Kenya, mara my people, you know, this narrative of our people syndrome is really affecting these leaders. That is what I've come to realize, that hii mambo na our people is really is an effect. And if people don't take it very keenly or very seriously, it's going to bring a lot of problems and a lot of chaos, more so with these leaders, because one thing I know is that the youth realize that this is one of the things that is killing Kenyans in terms of economy, in terms of empowerment. And right now, talking about empowerment, I just like I've said, huwezi ukasema kwamba you want to empower Kenyans eti wewe kila wakati uko tu kule upande wa Central. Now, kuna mtu hapa ambaye sikutarajia ya kwamba anaweza akajitokeza na amkashifu, yani sikuwahi jua, sikuwahi amini ya kwamba former Attorney General ambaye alikuwa CS of Public Service JB Muturi anaweza akazungumza kuhusu mtu. Jana nimemsikia JB Muturi akizungumza na venye na mimi anazungumza kuhusu Kithure Kindiki, nikajiuliza kwamba is this really the JB Muturi speaking?
Hizo pesa za housing ndizo hizo hizo tu William Ruto ameanza kupora, zingine anapatia ile mtu anaongea ati anafanya empowerment. Simu yako kale kale ati kanasema mimi ni mtu ya Sasa unajua hata kuongea hiyo inaleta taabu. Eh? Hizo pesa zetu ndizo hizo zinapatiwa huyo kijana andarame kila pahali atakisema anafanya empowerment.
Ndio ile mtu ya soprano ile inaitwa Esa, tumepangia yeye pale. Yeye mikutano yake anaweka hema yake mikutano, hakuna mtu, anatumana pesa na gunia inajaa, watu wanakula pesa. Akifika pale wamwambia uende ukiendanga. Mtafanya namna hiyo? Mumechanuka au mjachanuka?
JB Muturi and Rigathi Gachagua speaking gave me two sides of the coin. Okay, we know that the coin has got two sides. And listening to them speaking just immediately after the impeachment made me look at the other side of the coin. And I know that maybe watu wengi were looking at only on the one side of the coin without knowing what is on the other side of the coin. The side of the coin was when they were in government, they could not speak. Like, they were really supporting what the government was doing. They were all supporting this government. And now the other side of the coin is, after being left or after being sent out, what made them start speaking ill about this government? Number one, inaweza kuwa it was because of maybe of, how do we call it? Disappointment and maybe frustrations. Because we supported this government. We were with this government from the time go, and then we come to realize that simply because now we can't do what we can't adhere to maybe what the government says, or maybe we've realized that kile ambacho hii serikali inafanya ni kitu kibaya, so we can't support it. That is now when we are being now we are being taken out, we are being sent out. So that is the one side. The one side of the coin is maybe frustrations and disappointment, because somebody like Rigathi Gachagua spent a lot of his money supporting this government, tuseme kweli. And then ile mtu ambaye ametumia hela yake mingi kusapoti serikali, unakuja kugundua kwamba hiyo serikali ambayo alisimama nayo haiwezi ikasimama naye, inabidi afukuzwe. It disappoints. Now, the other side of the coin is that these guys knew that what they were doing was wrong, but they had got no chance of speaking against it because they knew ya kwamba wakizungumza vibaya kuhusu watatimuliwa. And now the moment they realized that now they started speaking the truth about this, now they were left out. So wakati ambapo walitolewa, wakapata nafasi nzuri sana, because right now there is nobody who can tame them. Hakuna mtu ambaye anaweza kawaambia kwamba hapa mnaenda sana, msiongee hivi, msiongee hivi, because they are on their own now, they are their own bosses. Ni kama tu mfanyikazi umeajiriwa mahali na we mwenyewe wajua ya kwamba hiki kitu ambacho kinafanyika hapa sio kitu kizuri, na huwezi ukamwambia mdosi. Na wakati ambapo umeondolewa, so unapata nafasi yako nzuri ya kufanya yale mambo ambayo pengine ulikuwa unatarajia ama ulikuwa unafikiria ya kwamba yanapaswa kufanywa, lakini mdosi hataki yafanywe. That is it. So Rigathi Gachagua, Muturi, Malala, kina Peter Munya wako wengi tu. They are operating on the two sides of the coin. Now, they're now operating on the other side of the coin, which they were not operating on when they were in government. Mtu wa mwisho, the last empowerment is the First Lady Rachel.
We need to commit to empower women through clean cooking initiatives, which aligns with the country's push for energy efficiency and environmental sustainability. Clean cooking and energy efficiency offers great opportunities for partnerships between government, private sector, and civil society to drive Kenya's clean energy transition. In conclusion, let us join hands to promote adoption of energy efficiency practices and clean cooking technologies through education, incentives, and development of favorable policy frameworks that ensure long-term sustainability.
Now this one of Rachel Ruto is, I don't know, because tell me how you can talk about empowering women on clean cooking. Yani unataka wanawake wamama Kuwahimiza ama kuwa support ili wakiwa wakipika hivi. Kwa nini hao watu wangeendelea tu na ile Linda Mama Jamii ambayo ilianzishwa naye the former First Lady, that is Margaret Kenyatta? Linda Mama was working so well until this government came into power and Rachel Ruto together with William Samoei Ruto did away with it. Linda Mama Jamii was working, and in fact, if there is something that was going to help a lot of women, was Linda Mama. So I'm trying to ask myself, why is it that they did away with Linda Mama and now they're coming up with this issue empowering women on clean cooking? How is that one going to help a young lady mwenye amepata mimba? How is it going to help ile mwenye ako kule kijijini? Because this thing is going to be done. I know that they're talking about doing it countrywide, lakini kusema kweli is going to be done only in a specific areas. Haitafanyika kule Turkana, haitafanyika Lodwar, haitafanyika kule upande wa Marsabit, haitafanyika kule upande wa Busia, haitafanyika Mandera, haitafanyika Taita Taveta, haitafanyika Mombasa. Pengine ikifanyika Mombasa ni kwa sababu ni town. Ikifanyika Nairobi pengine ni town. Lakini kuna sehemu pale ambapo kuna kule Murang'a, yani nasema nazungumza kule vijijini, kule ndani ndani. Wale wazee haitafanyika, haitafikia watu wengi sana. So that is why I thought, or I think, that instead of coming up with this thing of empowering women on clean cooking, can you do something that is going to touch lives? Linda Jamii, bring back Linda Jamii. Talk about something that is going to be loved, that is going to touch a lot of women's lives. Kithure Kindiki, talk about something that is going to touch a lot of youth's lives. Don't talk about empowering youth and then unaenda unachukua hela unapea tu wale watu wa Mlima Kenya. Nenda Busia, nenda Mombasa, nenda Kilifi, tembea dunia nchi kote. Empower youth, because youths need to be empowered, of course. But now don't take advantage of using people's money claiming to empower youth, yet you know very well that you are using this money for your own gain. Mtazamaji, ningependa hayo ndio mambo ambayo nimekuwa nayo. Ningependa nikupe nafasi kwenye sehemu ya maoni, nayo pia nisikie maoni yako jinsi ambavyo unasema. Na ningependa mtazamaji, tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.